Zetu Waislamu na wengi wako nyumbani leo, wengine wanapika biriani, pilau, lakini zamani kidogo mambo yalikuwa tofauti. Siku hizi watu kama wamekuwa wachoyo sana jamani.
We wasema Maulidi Day.
Hmm? Mm.
Hizo siku za kawaida tu ni mtihani. Wasema siku ya Maulidi Day umepika pilau mtu akugaie.
Eh.
Siku ya kawaida tu ya ugali na kauzu mtu akupi.
Na kamichi.
Ah, chau do chau yocho.
Eh?
Do, watu ni wachoyo. Watu ni wachoyo. Yaani mtu ana usigeli wake ndani pia amuhesabia nyama. Mtoto wake aliyomzaa pia amfanyia uchoyo.
Hey.
Yaani watu ni wachoyo.
Hey.
Mume wako anenunua chakula pia amfanyia uchoyo.
Eh, eh.
Aya, babu mwekeeni hata maini matatu babu. Atakuwa kala mchemsho huko ba. Wewe wampangiaje mume wako ale mchemsho ba ikiwa mtu kaondoka kaacha kodi ya meza?
Mm.
Watu ni wachoyo.
Wa chakula.
Jamani tuache uchoyo. Watu wafanyia uchoyo watoto wao majumbani, watu wafanyia watoto wao roho mbaya.
Mm.
Watoto watakachukuliwa pelekwe out, wakanunuliwa, wakafanywa shopping na baba yao, ambia kwa nini mume wangu utamaliza hela? Utamaliza hela.
Na hela sio ya kwake hapo.
Waache.
Na hela sio yake ndio.
Hela sio yake. Yaani hao ni watoto wake mtu mwenyewe kawazaa.
Ah.
Utamaliza pesa. Acha mimi nitakwenda Kariakoo nikanunulie nguo za bei rahisi, bei rahisi. Yaani watoto wako mwenyewe pia wafanyie istizai town. Yaani watoto wako mwenyewe pia wafanyia choyo. Wakanunuliwe majinzi 10,000 10,000. Ikiwa wenyewe watakawapelekwa huko kwenye majinzi ya shilingi 40,000 na baba yao mwenyewe, baba yao ajiweza hela anayo, pia afanyia watoto wao choyo.
Mm.
Mfanyakazi wa ndani wamlisha jikoni. Manake na nyama zake mbili akale huko jikoni.
Sasa ingine hali nyama watakula mabosi. Yeye ataenda kula maharage na mchicha.
Jamani tuache uchoyo, watu ni wachoyo hasa wanawake.
Na Malkia, ulivyoniambia kwamba watu wanawafanyia uchoyo mpaka watoto wao, umenikumbusha story moja niliwahi kupewa na mtu kabisa, ilimkuta.
Wanawake wachoyo sana.
Yeye alikuwa kipindi hicho anasoma sekondari. Kwa hiyo alikuwa akienda likizo kwa dada yake. Dada yake ameolewa na mwanaume mzuri sana, anajiweza, na uwezo mzuri wa kipesa, na alikuwa anapenda sana ndugu wa mke wake. Kwa hiyo kipindi ambacho anarudi shule, kwa sababu alikuwa anasoma bweni, yule bwana shemeji mtu akawa anamfanyia shopping kubwa, akimaliza anampa na hela ya matumizi kwa ajili ya shule. Dada mtu anamsindikiza, akifika anamwambia haya, leta ile hela uliopewa.
Umepewa shilingi ngapi? Leta hizo hela.
Anaitoa, anaipasua pasu kwa pasu, anabaki nao nyingine iliyobaki ndo anampa. Hasa hiyo ni tabia gani jamani?
Ni uchoyo ndio unaosema cha uyocho.
Ndio hayo Malkia na wachama.
Yaani mpaka ndugu yako tumbo moja pia amfanyia uchoyo, asisaidiwe na mumeo.
Eti Ha?
Msichana wa kazi utasema mtu baki.
Msichana wa kazi ni mtu baki.
Mdogo wake.
Na akale jiko mdogo wako tumbo moja wamfanyia uchoyo.
Mtoto wako pia wengine mpaka watoto zao wako wazaa kabisa. Mtu anaona choyo, anaona dhiki.
Mtoto wake atakanunuliwe laptop pia hataki. Na hii hapa ya zamani atumie tu hii tusipoteze hela.
Kwanza ile tabia ya kuwa wewe unamaanika na chakula ndio tabia gani? Yaani wewe umepika finyango za nyama unaanza kwenda kuhesabu vipande viwili vitatu, unahesabu mayai. Yaani ukiingia asubuhi kwa kama ni mfanyakazi anahakikisha mayai ameacha mangapi kwenye friji. Akitoka anarudi anakuja na hesabu.
Akirudi ahesabia.
Vipande vya nyama anajua vya kuku viko vingapi.
Mchele ukipungua pia ujua.
Ukirudi anauliza.
Vipande vya kuku.
Vipande vya kuku anajua, vipande vya nyama ndio usiseme, lakini hao wengine wale hiyo michicha.
Halo.
Kwanza tabia ya kumtengea mtu unaanza kumpimia mboga kwenye kibakuli kwa sababu gani?
Mtu chakula. Kwanza mpimiaje mtu chakula?
Kwa nini unampimia mtu chakula?
Kuna watu kwenye nyumba mpaka si tumeshaweka kama hotpot ni self service, lakini ambua mtu ampakulia mtu.
Ndio. Kwa nini umpakulie mtu?
Ampakuliaje mtu? Kwa nini wampakulia mtu? Yaani kuna watu wafanyia uchoyo mpaka ndugu zao tumbo moja. Yaani akimuona ndugu yake kaingia aona mgeni njoo mwenyeji apone.
Kumekucha.
Mjue nyinyi kwenye hiyo nyumba mtanunua chakula wenyewe mpaka muondoka. Saa zote ana hela. Jamani mwenye 2000 hapo ongeze tununue unga.
He?
Jamani, wala hata hamna mboga.
Ndio. Ndio anajisemesha, analalamika roho mbaya.
Sijui twala nini, ajifanya afuata ushauri chumba cha wasichana. Ah, nimekuja jamani tupangeni twala nini?
He?
Kabichi na sukuma wiki.
Yaani kuna nyumba ukiingia ni ya dada yako, sijui ni ya ndugu yako, ujue kwenye hiyo nyumba utachangia chakula mpaka waondoka. Cha uyocho.
Lakini sasa huyo tena wako tofauti. Kuna huyo anasema unachangia, mwingine anakuambia kwa njia tofauti. Hiyo pia nayo ilimkuta mtu, alienda nyumba eti kila siku wapikwa ugali, unaambia unapikwa unga. Anakuambia unga kidogo, akitenga chakula anasema mimi sili. Kwa nini chakula unga wenyewe ulikuwa kidogo, nimekupikia wewe tu. Sasa wewe maana yake nini? Mgeni umeenda sehemu mtu anakuambia eti unga uli.
Uondoke. Uondoke.
Eti jamani, uchoyo gani huu?
Uondoke.
Yaani kuna watu wanavyo hivi, mgeni kaja nyumbani kwako, mgeni ajilishe mwenyewe mpaka aondoka. Kama sio uchoyo nini? Ina maana mgeni asingekuwepo wewe ungekula nini na wanao? Kama sio uchoyo huu.
Mwingine alipikiwa ugali, mboga zikaenda kuchukuliwa kwenye vyombo vichafu. Yaani kuna yale zile mboga zilishawekwa kule kwenye vyombo vichafu, ndo akaenda kuchukuliwa akawekwa kwenye ugali.
Jamani. Alafu ukimuona mtu yoyote ni mchoyo kupita kiasi, Na uchoyo wa fadhila pia nao.
Nyumba zina matukio hizi.
Mtu mchoyo ukimsaidia pia haoni kama umemsaidia.
Ni kweli. Kabisa.
Mtu mchoyo ukimfanyia wema pia haoni kama umemfanyia wema.
Anaona ni jukumu lako.
Yaani aona yeye ni jukumu lako kumfanyia wema, lakini yeye hataki. Yeye hataki kabisa urafiki. Hataki kabisa.
Kwenye masuala ya hela.
Lakini ataka saa zote umfanyie wema. Hana neno. Atakushukuru pale pale kama kuku. Hata baadaye akivuvumka kashasahau kama umemsaidia, ataka kuchambe. Yaani watu wachoyo wako fuli fuli mzinga kila eneo. Watu ni wachoyo.
Afua roho wao.
Wako wake kwa wanaume.
Alafu katika maisha yako hakuna mtu mmero anependa kula kama mtu mchoyo.
Mbona mmero?
Hakuna mtu mmero anependa kula kama mtu mchoyo.
Nimesikia hilo neno zamani.
Neno la kizamani hilo mero. Watu wachoyo ni wamero.
Ndio.
Yaani hata ukenda kwake akunyasenyase na chakula, akija kwako ataka afunue mpaka vijiungu.
Kwenye fridge. Kuna nini nimepika nini?
Kwenye friji kuna nini jamani? Kuna nipeni hii ice cream. Tena watu wa Mero ni wapwamu. Anaweza kaja nyumbani kwako akafungua mpaka vya mvunguni ataka umpe. Yeye kwake asubutu. Asubutu. Utakula nyama zako mbili ndio hizo hizo. Akwambia mimi ndio mipango yangu ya bajeti, au ndio maisha yangu. Lakini akija kwako ataka ale mpaka tumbo liemee juu kama chura.
Jamani nimeshiba lakini chakula kitamu siwezi hata kuacha.
Hey, yani sijui kwa nini chakula kitamu, yani najisikia kula tu.
Wewe.
Lakini zote hizo ni dalili za uchoyo. Uwezi wewe ukawa kwako watu wawali kwa wenzio wataka ukale. Uwezi wewe ukawafanyia uchoyo watoto wako uliowazaa ndani ya nyumba. Uwezi ukawafanyia uchoyo ndugu zako watakawasaidiwe, wewe hutaki ndugu zako wasaidiwe. Wewe ni mtu gani? Wewe ni mtu gani alafu wataka baraka zije kwako? Baraka haziwezi kuja kwako kwa staili hizo.
Utazisikia.
Baraka utazisikia kwenye bomba. Baraka zina mambo mengi. Uwezi kuwa mchoyo wa fadhila alafu Mungu akakupa baraka. Mwenzio akakufadhili, ishike ile.
Kabisa.
Maana kuna watu wengine kansaidia nini babu? Kansaidia nini? Hiyo siku mbili tu kwenda kulala kwake, wewe uongo, wewe waweza kumlaza mtu kwako siku mbili?
Hizo siku mbili usingelala kwake ungelala wapi?
Kansaidia nini hivyo viazi? Wewe unavyo viazi, mbona ulikuja kuvila kwangu? Wajua saa nyingine msichukulie chukulie poa misaada ya wenzenu mkaichukulia ni simple kwamba babu umenisaidia nini kwa kukaa kwako mwezi? Wewe kukaa kwako mwezi, wewe waweza kumweka mtu nyumbani kwako mwezi mzima akae ale amke?
Mwingine anakuambia
Upige pasi akulipie maji, wewe waweza? Wewe kuweza?
anajifanya amenisaidia kunipa dili, labda ndio ilikuwa njia yangu, Mwenyezi Mungu kanipitishia kwake.
Hakuna njia yako, kwani usingepita na njia ya nyuma?
Maana wanasingizia hivi.
Kusingizia basi dili limetoka kwa Mungu, limepitia mtu mkononi kwake, sio kweli. Msio wachoyo wa fadhila, msio wachoyo wa vyakula, msio wachoyo wa fadhila, wala msio wachoyo wa vyakula. Mwenzio anapokusaidia hata kama ni kidogo, kajisacrifice, kakupa wewe, ni kwa ajili ya moyo. Hebu muonyeshe appreciation. Watu hamna appreciation, mkisaidiwa na wenzenu hamuoni.
Mambo kwa uzungu na ushahidi.
Wajua kuna mtu asema basi kwani utuambie taratibu watufokea.
Wewe uogopi?
Wajua kuna maneno ambao kuna maneno ukiyazungumza hutakiwi kuyazungumza taratibu. Hapa hatuko kwenye kubembelezana, tuko katika kufunzana. Hata watoto wako unapokuwa wasema nao taratibu ndani ya nyumba, na wafundisha hata nyinyi mno comment.
Ndio.
Hata watoto wako ndani ya nyumba unapoambia watoto wangu, mimi naomba hivi na hivi sitaki. Hata msichana wako kazi nyumbani, dada mimi sipendi futa. Dada mimi sipendi. Akuchukulia poa. Ukishaonyesha reaction ndio mtu akusikiliza. Kwa kuna time ili tusikilizane lazima tushambane.
Tuonyeshe.
Ili tusikilizane lazima tutumie energy ya kuambiana ili tusikilizane.
Ndio.
Kwa
Ndio.
Kwa sababu ninapotumia energy nikizungumza kwa sauti kubwa utaelewa ninachokimaanisha, ndio utakaa sawa.
Mtu atakuelewa.
kifupi bado hamjasema tutafoka sana
Yani bado hii ni
Foka,
mpaka povu litutoke.
trailer.
tumeanza. Tumeanza.
Yani hii ni trailer, mchezo unakuja, tutagombeshana sana.
Unaongea kufoka taratibu.
Nyinyi si mwajifanya msikii nyinyi. Si mwajifanya msikii. Safari hii tutaelewana tu. Yani hamtaki mnataka tutaelewana. Yani mtanyooka. Si mwajifanya nyinyi hamna heshima. Heshima zitawanyooka, zitakaa sawa.
Niru anasema anaongeza sauti kabisa. Sasa shoga yangu ukiongeza sauti na huu mfoko wa Malkia, si utapasua speaker?
Tena umenikumbusha kitu. Jana nipo kwenye mitandao. Vile tunasema kwamba jamani watoto nyinyi mnavyofanya hivi ina maana hamna maadili, hamna wazazi. Mmoja akaenda akajibu akachamba.
Nimeona
Wazazi tunao, kwani wao hawaoni? Wao ndo walotuzaa na wao wanajua tunaoyafanya.
mwingine akakwambia wewe kama ulikuwa na adabu sijui uliolewa inatosha. Wenyewe wako busy wanatafuta hela, kwa hiyo usiwachanganye.
Sasa kwa hizo hela
Tunawashtaki.
Leo tuko nao, leo tuna muda, leo tuko nao.
nasema, kwa hizo hela zao wanazozitafuta ndo zinapowatokea puani sasa wakapauka. Watoto wadogo watembea na vikopo vya dawa. Si mwajifanya nyinyi hamuelewi. Ndio maana mwatembea na vikopo vya dawa kwenye pochi, mnapokwenda mwajinyang'anyia kama kitu gani. Saa zote pochi yako itakiishikwe. Wataka uing'ang'anie kwa sababu ya kipochi cha dawa. Ndio maana ngozi zenu zimeashiriki kwa kizaazaa. Si hamtaki kusikia nyinyi, mtasikia tu safari tutaelewana nyinyi. Tutaelewana tu safari hii.
Tutaelewana. Kwa hayo yao ndo wanapokaa sasa.
Umeyataka umi yote
Hawaolewi, wafanya mwarogo mpaka kazi yao kuambia waganga hata dawa zake hazifanyi kitu. Hata dawa zake hazifanyi kitu. Kwa hayo yenu mlokuwa nao na ubishi wenu na midomo yenu mlokuwa nayo. Midomo mirefu kama
Kama chupa.
adabu hawana.
chupa, kazi kucomment ujinga tu.
Eti adabu hawana.
Adabu hamna.
Kama wewe waona uelewi, kama waona wewe wafokewa, tulia, pita na huku. Waache wenzako wanaotaka funzo wafunzike. Waache ambao hawakufunzwa na wazazi wao wafunzike.
Waelewe. Na ulimwengu.
Kuna wengine wamefunzwa wazazi wao wamefariki, wengine wamelelewa na bibi. Kwa hiyo wanahitaji mafunzo kama haya kupitia mtandao.
Wadogo.
Si kila familia mtoto akifiwa na mama yake atachukuliwa na shangazi akamfunze.
Anafunzwa.
Siku hizi familia nyingine hazina mambo hayo. Kwa hiyo akikuta wazazi wa kwenye mitandao kama sisi tunaongea maneno mazuri, waacheni wenzenu wasikilize, nondo waziwasaidie.
Hana muda.
Nyinyi wenyewe makashinde mlioshinda, mnaosema mpaka wazazi wenu wanamiona, nyinyi mmeshinda, mtafunzwa na ulimwengu.
Ndio.
Asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu.
Ufunzwa na ulimwengu.
Kwa hiyo nyinyi tulieni, mfunzwe na ulimwengu. Si mwasema wazazi wenu wamiona nyinyi, mtafunzwa na ulimwengu.
David Fanueli anakuambia umetisha.
Yaani nyinyi mkicomment nikija na majibu. Nyinyi si mwajifanya makashinde nyinyi. Yaani mkicomment nikija natembea na nyinyi. Yaani tutapambana safari hii.
Unaruka nao.
Kunyooka, kunyooka, kutokunyooka, kutunyooka. Mwajifanya nyinyi mmeshushwa, hamjazaliwa nyinyi. Hamna heshima. Heshima, mtakaa na heshima safari hii.
Malake tunauliza pia huyo mamake pia, kwa mfano, wewe ushafanya uchoyo kwa dada wa kazi, unamlisha michicha kila siku, vipande vya nyama ndo kama hivyo unahesabu. Kwa hiyo yeye mamake wakati anamzaa angemfanyia hivyo angekuwa na afya bora. Manake ukute hizo nyama kaenda kuzikuta kwa nani? Kwa ule bwana alipoolewa au kula alikopewa hifadhi.
Na itakuwa ni hivyo.
Umeelewa? Kwa sababu mtu ambaye sio limbukeni wa chakula huwezi kuwa mchoyo.
Ni ulimbukeni, na
Sio mambo mageni kwako.
Umeelewa?
ukimuona umi kwenye maisha yako, mtu yoyote mchoyo wa chochote kile kwenye maisha yako, ujue ni limbukeni.
Ehe, ehe. Ndio.
Mshamba.
Ana mahanika, manake ndio kile kitu kaja kukijua ukubwani.
Mshamba anamanika. Mshamba.
Ehe.
Ukimwona mtu yote kwenye chakula mzaifu mzaifu, ujue mshamba wa maisha, hajawahi kula kwao, hajawahi kula hivyo vitu vizuri kwao, hajawahi kuviona.
Vizuri.
Kwa hiyo kavionea kwa mume au kavionea ukubwani kwa sababu ana kazi.
Kavikuta ukubwani.
Sasa ndo aweza kununua kuku watatu kuweka kwenye friji, ndo asumbua watoto na kusumbua wafanyakazi.
Ana maanika. Ndio.
Sisumbue watu kwa ajili ya chakula bwana. Msisumbue watu kwa ajili ya chakula. Hivi ni vitu tu. Chakula hicho hicho chaweza kikakupalia ukafilia mbali. Hivi sio vitu vya kupambana navyo.
Kabisa.
Hebu pambana na maisha, acha kupambana na dada wa kazi kwa ajili ya chakula. Acha kuchukua daftari na kalamu kufungua friji kuandika kuku watano, nyama kilo 3,
Eti unaandika jamani.
Kuna daftari kabisa la kumbukumbu.
ukija ile nyama kuna watu wewe Mariamu, kuna watu wamenunua zaitwaje zile za kupimia mezani, kuning'iniza za nyumbani.
Kweli wanaandika, sio uongo. Mizani.
Kwa taarifa yako,
Makubwa jamani.
Wanapima.
akitoka apima nyama, akirudi apima nyama, kwa taarifa yako kama hujui.
Akirudi anapima. Vipande vinavyobaki kwenye friji pia anajua vilibaki vipande kadhaa.
Na akirudi tu kabla hajaweka handbag chini wala hajavua nguo, hajavua viatu, afungua friji.
Hivi vipande nani kala?
Hajanawa hata mikono na sabuni.
Hivi asubuhi nimeondoka nimeacha sambusa 3, zile sambusa mbona kuna 2, nani kala?
Nani kala?
Waambiwa alokula ni mwanao, pia wapambana. Sasa uone kama ni mtihani huu
Mayai kwenye friji yanahesabiwa. Wanakula watoto tu. Kuna nyumba wasichana ama wadada, hata mgeni ukienda huwezi kuangiwa mayai. Ni wanakula watoto wake, kwamba mayai ya watoto.
ya wanangu.
Mama unayaangalia tu pale, mama unayaangalia, yani nafsi inakudikadika na kwamba unachanganyikiwa.
Aibu.
Unajua kuna ile nafsi ya kutamani wakati mwingine, unaelewa?
Yani umi, kuna uchoyo mwingine. Kuna mgeni kaja kwenye nyumba.
Hapo kwa nafsi ya kutamani, hebu jishikilie mtu mzima wewe.
Mgeni kaja kwenye nyumba. Mgeni kaja kwenye nyumba alishwa mkate mtupu, lakini ndani Blue Band ipo, maziwa yapo, lakini amlisha mgeni mtupu na chai.
Ndio maziwa. Uje kwenda kwenye nyumba maziwa anakunywa mama, unakunywa watoto tu, mama mwenye nyumba mgeni, dada haruhusiwi kunywa maziwa.
Ni kweli zipo nyingi tu.
Jamani, hivi nataka niwaulize, mkifa hivyo vyakula mtatumbukiziwa kwenye mashimo mwende navyo?
Hawanywi maziwa. Hey. Mimi sielewi. Halafu wewe unamwambia dada asinywe maziwa. Dada unaondoka unamwachia mtoto wako, unamwachia nyumba yako. Wewe una akili sawa sawa wewe?
Si ndio maana watoto watu wa kwenye mafriji?
Una akili sawa sawa kweli?
Ndio sasa mtoto wako atakunywa maji, dada atakunywa maziwa.
Hey, mtoto
Ubaya ubwela.
Yaani wajifanya we mjanja.
mwingine sitaki chavurugika.
Ubaya ubwela.
Lakini dada ni mjanja zaidi.
Hey.
Ubaya ubwela.
Ukiondoka chemsha mayai, akija bana mayai yamepungua, watoto wako wamekula.
Na umekula, mtoto hawezi kusema maskini.
Ndio. Au lilivunjika, alishika likavunjika. Mimi nifanye nini kama yale limevunjika?
Au dada ukipata dada mjeuri, akwambia mimi sijui. Wewe umehesabu.
Sasa unaniulizaje mimi?
Siwezi kujua. Waniulizaje wakati wewe umeondoka mayai umehesabu, umeandika kwenye kitabu, watu muandika vyakula kwenye notebook.
Ngoni Baba Shop anasema kitosi, kwani kumuita kungwi wetu kuja kwenye harusi yangu kuwapa tiba shingapi?
Mebwereza.
Maana
Pesa yako.
Wala hakuna shida mwenzangu.
anaongea maneno konki.
Mjishikilie na huko na hiyo vyakula mnandape la kunasa. Mjishikilie.
David Fanueli anasema kazi wanayo kabisa, Malkia toa nondo baba dada.
Muache uchoyo.
Kulusumu Mfyomi nimekuona, asante sana Kulusumu, mpotea sana. Naona leo Maulid umeachiwa leo, uko live kupitia YouTube channel yetu.
Mtoto wa Kariakoo huyo. Uko busy.
Anthony Moses anakwambia leo kazi ipo. Yuko busy Kariakoo pale. Kashatuuzia mambo ya Maulid leo.
Si nakaa Kariakoo. Sasa Kariakoo ule mji wenyewe panapirika ile sehemu.
Ndugu yangu busy hatari. Ehe, kwa hiyo Malkia tunamalizaje?
Mimi niwaambie tu, saa nyingine unapomuona mwenzio anakusaidia, narudi huku kwenye uchoyo, maana tuko kwenye sekta ya uchoyo. Unapomuona mwenzio anakusaidia au mwenzio anakupa kitu,
Kweli hii ni sekta inayojitegemea.
Umetutumia?
usimuone anakupa kwa sababu anacho.
Mbali.
Watu ndio wanavyofikiria. Usimuone mtu anakupa kitu kwa sababu anacho. Anakupa kwa ajili ya moyo. Kishikilie kile utembee nacho kichwani. Na mtu anapokupa anategemea na yeye kesho akikwama umpe. Sio kama mwenzio anakupa basi wewe umfanye mwenzako mjinga. Mimi nawaambia tu, chakula hakijawahi kumwacha mtu salama. Huo wali huo ukiula ukikupalia tu, ukipita njia nyingine umekwisha, una habari.
Kuisha goodbye.
Kwa mimi sioni kama chakula kina maana kwenye hii dunia. Hakuna chochote kwenye maisha yetu tunachoishi kina maana. Tujaribu kujishikilia. Tuache kuwafanyia watoto wetu ndani ya nyumba ubinafsi. Tuache kuwafanyia dada zetu wa kazi ubinafsi. Dada yako wa kazi ili afanye kazi vizuri, angalie watoto wako vizuri, mpe chakula ashibe. Usimpangie mtu maisha kwenye chakula wa kwamba lazima ale miko miwili ikiwa mwenyewe ana ubavu wa kula miko minne. Alafu hicho chakula unachompangia mfanyakazi, kesho asubuhi kimebaki kwenye friji, asubuhi kimetupwa. Yaani mtu aje shiba, anakufagilia kwako, anakufulia nguo, anakuandalia watoto wako, anawapeleka watoto wako kwenye kupanda school bus barabarani huko saa 11 alfajiri. Alafu huyo wampangia chakula, alafu chakula chenyewe anakula wala hashibi, alafu wewe kinabaki kiko kwenye friji, kiwekeni kwenye friji, asubuhi kimeharibika wakitupa. Hivi kibinadamu, kibinadamu kabisa huoni haya?
Ana kazi ya kumpa kunde mtoto wa watu. Anamwambia ongeza damu na kumbukumbu.
Nawaambia nyinyi kina mama mnokaa na wasichana wa kazi, nyinyi watoto wenu wala wali na nyama, wafanyakazi mwapa viporo. Ni choyo hicho.
Na mimi nishamuona mtu yeye alikuwa anakaa peke yake, anaishi peke yake, yani kibachela. Ni mwanamke, ni mtoto wa kike. Lakini kwake mpaka vitu huwa vinaharibika kwenye friji, sijui freezer.
Hali.
Utakuta samaki wameharibika, nini amebadilika, si ugawe. Si una jamaa wako pale wamekuzunguka, na ana jamaa, yani ana watu ambao wamemzunguka ambao wana ukaribu na ni.
Hawezi. Sasa hana moyo huo. Hana huo moyo.
Si kina hao cha uyocho tunaowasema
Sasa kwa nini uweke chakula?
Hana moyo huo.
hapa, ana moyo huo akupe wewe, unenepe ufaidi.
Kugawa pia ni moyo dada. Kanunua yeye kwa hela zake, kwa gharama zake ali mwenyewe. Kwa hiyo labda furaha yake avione tu viliko kwenye friji vinaharibika ndo raha yake.
Raha yake, nguvu zake zipotee, bora zipotee kuliko kumpa mtu.
Wako watu wa namna hiyo. Ni uchoyo. Ni uchoyo na ni tabia mbaya. Wewe unaanzaje kuhesabu vipande vya nyama? Kwenye unaanzaje kwanza unaenda kwenye chungu? Ukisikia tu mtu kaamka jikoni kaenda usiku nayo hulali.
He!
Yaani korokoro unaamka kuna kufunua ulinzi shirikishi ndani ya
Ulinzi shirikishi.
Nimemfuma dada anakula huko usiku.
nyumba.
Ana nini?
Na kwa nini asile?
Si anakufanyia kazi.
Kwa nini
Hashibi.
Kwa nini asile wakati ala saa 2 ya kushiba?
asile? Kwa nini asile nyama? Kwa nini asile nyama? Muache ale.
Alikula saa 2 akushiba.
Mwache ale.
Kaona amka usiku wa manane kasikia njaa, pakua.
Paja la kuku wewe tu. Mwenzako wewe mama, Una enjoy mwenyewe paja lako la kuku.
Ila kina dada nao ndio uamke usiku kale mapaja.
Dada usimpe. Una kazi ya kumpa ukoko. Wewe amka ale.
Hamna neno haja shiba jamani.
Wewe mtu anatamani. Kila siku unapika kuku, kuku mwenzangu huli.
Sasa kwa nini asile?
Unasubiri unawategea wao. We hata ningekuwa mimi ningeamka nikala.
Tena mami, hao
Tena nakula vizuri. Tena ndo ningemkomesha jikoni na kisha nachemsha na kunywa na supu yake.
wale wanaofua majinzi yale ndio wanaonyanyasika kwenye chakula.
Amechanganyikiwa.
Yaani mtoto afua majinzi ya mumeo, afua majinzi ya watoto wako, afua kila kitu.
Eti usile.
Tena kuna wengine wana watoto wao mabarobaro watupu wa kiume, hawawezi hata kuosha chombo. Eti umwache ale wali matonge manne.
Bwana dada amka usiku, chukua wali wako mama, kula babu, chukua hicho kitu kwenye friji.
Kula babu. Mwanamke kula, ukila ndo apata nguvu ya kufanya kazi.
Sasa we uli, unakaza kwa miguu ya kuku.
Tuchoshe sisi.
Kuku peke mwenyewe miguu ule wewe vinono wale wao.
Aka.
Chukua paja lako moja.
Sio kweli.
Kama alimwekea mumewe, chukua na wewe la kwako moja, jiwekee pasu kwa pasu. Mwambie mmoja nao labda alivurugika kuku mwenyewe broiler, mimi nifanyeje?
Jipike babu dada.
Jamani tumemaliza.
Kula lazima uwe na energy mwenzangu wa kufanya kazi, sio kweli. Fanya kazi watakiwa ule.
Wewe unafua mijinsi, kusukuma vitanda, kusogeza chini ya uvungu.
Wafikiri mchezo, kufuta mavumbi, kufua mapazia. Mariam, sio kweli, kwa taka kula, babu kazi zataka kula.
Madirisha mama, kufuta vumbi. Lazima ule mwenzangu. Kula ushibe dada. Acha kula michicha.
Na kuna jambo moja tutakuja kuwaongelea hawa wanawake hawa.
Hey.
Malkia nitakwambia, lakini tutakuja kulizungumza.
Hamna neno.
Ila kwa leo jamani, sisi tumemaliza hapa, tunawatakia
Ila kesho, waambie kuhusu kesho kwa ufupi tu.
Tuambie
Kesho kuna nini?
Comment tuwaachia nyinyi.
Comment tunawaachia mapema
Si kazi yetu kuzungumza, nyinyi tuwaachia
jamani, kuna
ili
mkomenti chini.
watoto
kesho wajiandae na wajipange, wajue nini tunakuja kufanya.
tunawaona watoto huko mtandaoni wanajisifia kwamba wana vipaji vya ushereheshaji.
Kivumbi.
Mtoto yuko kwenye shughuli za wanawake usiku anasherehesha, eti anaongea na familia inamsapoti. Jamani, tunapozungumza swala la maadili sio lazima tumwachie Waziri Gwajima kila kitu akizungumze na
Eti jamani,
Jamani,
akinyoshie mido.
atafanya kazi ngapi?
Sisi tutawanyosha.
jamani, si ndio niliwasema juzi?
Atafanya kazi ngapi?
Mtaacha kulea watoto wenu, mtasingizia serikali. Serikali kulelee mwanao.
Tusimalize maneno, kesho kwenye mchachuko hapa tunao.
Au wenye vipaji watajulikana.
Tutajua nyie vipaji vyenu mnaojifanya
Oh.
Hizo support
vipaji vimeshindwa kusubiri muda muafaka.
Si pia tulikuwa navyo vimevumbuka na miaka 48 tara.
Watu wazima.
Jua la jioni.
Jua linazama maji ya jioni.
Goodbye. Mimi mwenyewe hapa saizi na mpango wa kujifunza udije, yani
Shauri
Umeona
kipaji baada ya kipaji
yako.
kipaji chako afu na kipaji hicho.
kingine. Aso shida zangu.
Oh.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama najua kuruka kama. Kwa hiyo sasa mimi ninaruka hatari.
Hicho ni kipaji kumbe.
Naweza nikawakilisha nchi ya Mungu tena.
Kumbe ni kipaji.
Ni kipaji we kuruka mchezo. Ha?
Kila kitu ni kipaji Mariam.
Na peperusha bendera.
Sawa dada, tutakupeleka kwenye nani mashindano ya kitaifa.
Sasa wale watoto wenye vipaji mnawapeleka watoto wanakaa na watu wazima usiku, na mambo ya kikubwa, mambo ya kiutu uzima, mambo hayana maadili.
Watu wenyewe wamechanganyikiwa siku hizi ya watu wazima
Mtu kashalewa zake amechanganyikiwa.
Kipaji cha kuanza na utoto ni kipaji cha kucheza mpira, msituchezee. Tutakuja kesho
Kwa
na kucheza na
hapa.
watoto wa kiume.
vifuu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.